Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, hii hapa ni update kuhusiana na balaa ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu ni kwamba tokea Harmonize bwana ajitoe katika lebo ya Diamond Platnumz WCB, kumekuwa na ushindani wa hali ya juu. Yani ni kama vile kwa design moja au nyingine Harmonize anajitahidi sana kujititumua amshinde Diamond Platnumz. Na kiukweli ni kitu kizuri sana kwa sababu kinasababisha kinaleta motisha katika game ya mziki wa Bongo Flava. So ukitazama kwa upande wa Harmonize vitu ambavyo anavyovifanya ni design kama vile anamjibu Diamond Platnumz, kwa sababu alishawahi kufunguka na kusema kwamba ye vitu vyote anavyovifanya hata Diamond mwenyewe anahakikisha kwamba anakuwa proud na yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ametoka amefahamika kupitia Diamond mwenyewe. Kwa hiyo kwa kila anachokifanya yeye Harmonize ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Diamond anakuwa proud. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba watu wanajua kabisa kwamba sasa hivi Harmonize anajitahidi sana kujishindanisha na Diamond, na kiukweli anafanya kazi nzuri sana na mambo tunayaona. So tukiangalia kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea mwaka uliopita ni kwamba kipindi Diamond Platnumz bwana anakwenda kufanya ile miaka 10 ya Diamond Platnumz, ni kwamba Diamond bwana alienda Kigoma kwa ajili ya kwenda kusherehekea miaka yake 10 katika game ya Bongo Flava, na kiukweli ilikuwa ni mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia Diamond baada ya kufanya hivyo Harmonize naye pia alijibu mashambulizi kwa kwenda kule kwao Mahuta kule Tandahimba. Naye pia alikwenda kule kwa ajili ya kufanya show vile vile, alishushwa na winchi kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa amejibu. Kwa hiyo Diamond alienda kwao Kigoma, Harmonize naye pia akaenda kwao kule Mahuta Tandahimba kule, na mpaka akafanyiwa kafara, walichinja mbuzi pale na vitu vingine kama hivyo. So ukichana hilo bwana, ni kwamba sasa hivi tena yale mambo yamejirudia tena kwa mara nyingine. Bwana, yani vile vitu ile piga ni kupige weka tuweke, ni kwamba imejirudia tena kwa upande mwingine kwa mwaka huu hapa 2020, ikiwa tunaelekea kufunga mwaka mwezi huu hapa wa 11. Ni kwamba mnamo tarehe 28 ni siku ambayo Diamond Platnumz aliamua adondoke kule Kahama kwa ajili ya kutoa bonge moja la show, na pia siku hiyo hiyo nayo Harmonize naye pia anakwenda kutoa show kule, anaenda kufanya ushamba night kule kwao pia. Kwa hiyo mambo kiukweli yamekuwa ni moto, kwa sababu Harmonize alichoahidi kukifanya ni kitu ambacho ni extraordinary, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine. Yani ni kitu ambacho anafanya, anataka kufanya rekodi fulani hivi kama ambayo alishawahi kufanyaga Michael Jackson, ambao Michael Jackson alikuwa anataka kufanya, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba akafariki. Kwa hiyo kitu ambacho anachotaka kukifanya Harmonize ni kitu cha kipekee sana. So huku upande wa Diamond Platnumz tumepita katika page yake tumekuta kwamba amesema kwamba Kahama, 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 kesho mnamo tarehe 26, yani siku ya kesho, ni kwamba timu nzima itatua pale mjini Kahama kwa ajili ya shughuli moja tu ya kuwasha na kuzindua rasmi Wasafi FM kwa ujazo mkubwa wa Tigo Tanzania, ili tupate burudani mpaka basi na Pepsi. So ni kwamba ye mwenyewe Diamond Platnumz bwana ameamua kufanya hiyo show kule Kahama ambayo anaita Tumewasha, ambapo amejaza wasanii wengi sana. Ni kwa design moja au nyingine ni kwamba amesema kwamba atakuwa anazunguka mikoa yote ambayo Wasafi FM imefunguliwa au imewashwa au inapatikana. Kwa hiyo kule ndipo atapokuwa Diamond Platnumz akiwa anazunguka na kufanya show na baadhi ya wasanii ambao atakuwa anawataja kwa kila sehemu anayokwenda. Lakini kwa sehemu hii hapa ya Kahama mnamo tarehe 28 atakwenda Zuchu, Shilole, mnyama mkali ambaye anafahamika kwa jina la, huyu ni official, huyu ni official, no sorry, huyu ni Lava Lava, Mbosso, Rayvanny, bila kumsahau Young Dee, Dulla Makabila, Gigy Money na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Hiyo ni cabinet ya wasanii watakaokuwa pale Kahama. Na pia vile vile kwa upande wa na wengine wengi yani. Lakini kwa upande wa watazamaji kwa upande wa waandishi wa habari au mapresenter ambao watakuwa pale, na pia vile vile watakuwa wengi ikiwemo Baba Levo, Masanja Mkandamizaji, Zembwela, Lil Omi, bila kumsahau Ricardo Momo, Alia na wengine kibao. Kwa hiyo ni kwamba Kule Kahama bwana, hao ndio watakuwepo. Lakini pia vile vile kwa upande wa Harmonize sasa, ambapo ndipo kama vile kwa design moja au nyingine unaweza kusema kwamba anataka kuvunja record, anataka kuweka historia katika ile Ushamba Live kule Mtwara. Ni kwamba Harmonize bwana yeye amebeba wasanii wake wote akiwemo Country Boy, bila kumsahau Ibra na wengine wengi. Lakini pia vile vile ameamua kwamba kutangaza kwamba kitu ambacho ni cha ajabu kidogo, kwamba ameamua kwamba atafanya show ambayo haitosahaulika pale Nangwanda Sijaona Stadium kule Mtwara, Ushamba Live. Lineup ya ngoma ambazo atazipiga pale ni takriban 54, sorry, atapiga ngoma 54 live. Yani Harmonize ataimba nyimbo 54. Kiukweli hii hapa ni kitu kimoja ambacho kama kweli atafanya hivi Harmonize anaweza akawa ameandika historia ambayo hatujui nani rekodi hii atakuja kuivunja, lakini akifanya hivi atakuwa ametisha sana. So ni kwamba Harmonize bwana anataka kuimba nyimbo 54 siku hiyo ya Ushamba Live kule kwao Mtwara mnamo tarehe 28, ambayo ndo siku hiyo hiyo ambapo Diamond ataenda kufanya show, anaenda kufanya show Kahama. Siku hiyo ndio Harmonize anaenda kupiga show pia Mtwara. Katika ngoma ambazo ataamua yeye mwenyewe Harmonize kuimba, mojawapo ni Ushamba Uno, Hainishtui, Kushoto Kulia, Niteke, Atarudi, Never Give Up, Fire West, Oyoyo, Show Me What You Got, 911. Hiyo ni upande wa Afro East. Sasa kutakuwa kuna Bedroom, Your Body, alikuwa kuna Fall in Love, Inanimaliza, I Miss You, Good Move, Mpaka Kesho, Malaika, Die, Body, Mama, Pain, Wife. Mpaka hapo nimeshakutajia takriban ngoma 26 ambazo ataziimba Harmonize live. Kutakuwa pia vile vile kutakuwa kuna ngoma nyingine ambazo yeye mwenyewe ameziita throwback, yani ngoma fulani hivi za zamani. Itakuwa Ayola, Matatizo, Niambie, Nishachoka, Sina, DM Check, Bado, Happy Birthday, Show Me, Inde, Kadamshi, Nikomeshe. Hizo ni ngoma ambazo ni throwback. Mpaka hapo nishakutajia ngoma ambazo ni takriban 38 ambazo yeye mwenyewe Harmonize amesema kwamba ataziperform pale live. Ngoma nyingine ni pamoja na new drop za Harmonize ambazo zinafahamika kama vile Jeshi, One Night Stand, Acha Lizame, Yumba, Watoto, My Boo Remix, Nionyeshe, Go Low, Paranawe, Niteke Remix, Inabana, Kainama, Gundo, Gondo Sakiti, Huja Nikomoa, Fa na Kokonya. Ya, hizo ni ngoma ambazo Harmonize amesema kwamba ataziperform kule katika ile show yake ya Mtwara, ambapo show hiyo bwana inafahamika kwa jina la Ushamba Live huko Mtwara. Na kiukweli ni kwamba kwa hiyo kwa muda ambao kwa jinsi Diamond mwenyewe amesema kwamba anaenda kupiga show kule Kahama, basi Harmonize naye pia anaenda Mtwara. Kwa hiyo ni vuta ni kuvute yani. Kama kawaida ni Harmonize. Sasa hatujajua kwamba Diamond ataenda wapi baada ya kutoka huko Kahama, na hatujajua pia Harmonize naye pia atajibu pigo hilo pia kwa kufanya nini. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.